Ziara ya Rais John Magufuli katika mkoa wa Tanga imekiletea neema kiwanda cha maziwa cha Tanga Fresh baada ya kuagiza kuwa kikwazo kilichokuwa kikikabili cha kuzuia hati kwa zaidi ya miaka 5 kiondolewe kwa siku 2 tu. Meneja mkuu wa kiwanda hicho Michael Karata amesema Tanga Fresh ilikuwa ikikabiliwa na changamoto ya kushindwa kukopeshwa kwenye vyombo vya fedha kufuatia hati ya umiliki wa kiwanda hicho kuzuiwa na kamishna wa ardhi kutokana na kampuni iliyokuwa ikimiliki zamani kudaiwa kodi ya mtaji ya shilingi bilioni 1.2.
Tulikuwa na ugeni wa Mheshimiwa Rais, ambapo zilikuwa ni juhudi za mkuu wa mkoa wa Tanga kuhakikisha tunapata nafasi ile, kwa kuwa alikuwa akizifahamu changamoto zetu. Tunashukuru ujio ule umekuwa ni wa neema kwetu kiasi kwamba mambo ambayo yalitusumbua mengine toka mwaka 2011, mengine mwaka mmoja ulio, haswa lile la hati yetu kugomewa kusajiliwa. Tunashukuru jambo lile sasa limetatuka. Baada ya Mheshimiwa Rais kuondoka siku ya pili, uongozi wa mkoa ulitoa maelekezo kwa ofisi ya ardhi kule Moshi, na siku iliyofuatia jana tukawa tumekabidhiwa hati hii hapa ikiwa imeshasajiliwa kwa jina letu tayari.
Mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela amesema ufuatiliaji wa hati hiyo ulianza baada ya Rais Magufuli kutoa amri na kwamba anashukuru pia imepewa usajili.
Lakini vile vile tutawakumbusha watu wa bandari waanze kukamilisha taratibu za kuanza mchakato wa ujenzi wa bandari yetu. Maana tukifungua bandari yetu ndio tutakuwa tumefungua katika mkoa wetu wa Tanga, na hivyo zana ya rais wetu ya kuhakikisha tunaingia kwenye uchumi wa viwanda kwenye mkoa wa Tanga itaweza kufikiwa kwa muda mfupi sana.
Makamu mwenyekiti wa TDCU Hamisi Mzee alimshukuru Rais Magufuli kwa kutatua tatizo hilo lililokuwa likiwakwamisha kwa muda mrefu na kuahidi kufanyia kazi maagizo yote yanayowahusu wafugaji.
Sasa shukrani zimetolewa, lakini kwa mujibu wa maelekezo yako na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tunatakiwa kuanza safari nyingine, na safari nyingine zimegawanyika, hizo safari zimegawanyika katika mambo mawili. Kwanza ni hii ya hatua ambayo tuna lengo la kufikia lita 120,000. Lazima Tanga Dairy Cooperative Union ijipange, tujipange kuhakikisha kiwanda hiki kinashiba maziwa. Maelekezo yako katika jambo hili, tuende sasa sisi pia tujipange sambamba na kuhakikisha kwamba tunatafuta njia yote ile kuwa na kiwanda cha kuchakata majani ili kiweze kutuhakikishia ng'ombe wetu wanazalisha maziwa katika kipindi chote cha mwaka.
Kiwanda cha Tanga Fresh kinamilikiwa na ushirika wa wafugaji wa ng'ombe wa maziwa TDCU walio na hisa ya asilimia 42, wakati kampuni ya Uholanzi Dutch Oak ina umiliki wa asilimia 48 ikiwa na uwezo wa kuzalisha lita 50,000 za maziwa, ambapo upanuzi unaofanyika utakiwezesha kufikisha lita 12,000.